Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na biulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tulazimishe sana na watoto wetu na ndugu zetu kuwashawishi wahudhurie katika madarisi mbalimbali. Watu wanapokaa wakafundishana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika huwa wanashuka. Kama hapa kuna malaika. Baada ya malaika kushuka, rehma zinashuka. Kwa hiyo hapa rehma zinaendelea kushuka mpaka tutakapoondoka. Lakini pia unateremka utulivu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nazalati alaihi musakina, unateremka utulivu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja kwa majina katika makundi ya malaika walioko mbinguni. Allahumma salli. Malaika wanashuka, rahma zinashuka, sakina inashuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja, na malaika wakipanda Mwenyezi Mungu anawauliza kama vile alikuwa hajui, mnatoka wapi nyie? Ah, tunatoka Kitangiri bwana. Kitangiri gani? Ah, msikitini. Msikiti Hidayah. Kulikuwa kuna nini? Kulikuwa watu wanasoma maneno yako au watu wanasoma dini. Kwani ni akina nani? Basi wanatajwa fulani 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 fulani. Sasa wakisomeshana manake wanakusudia ni asema wanakusudia pepo, wape pepo. Ni pepo tu, asema pia hawahitaji kuingia motoni. Basi anawaambia nyinyi kuweni mashahidi, nimewadhaminia pepo na nimewaepusha na adhabu ya moto. Sasa sio jambo dogo hilo. Kwa tujitahidi sana. Leo tutazungumza ile furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anafurahi. Naam. Hii ni hadithi moja tu katika hadithi nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anafurahi. Hata wale wanaokwenda msikitini wakaenda kisheria, Mwenyezi Mungu pia huwa anafurahi. Hadathana Muhammad ibn Sabahi, si ndio? Tusema tuja nazo karatasi zile. Kwa hiyo aliacha nyumbani ataenda kusomea nyumbani. Alafu simetiwa irabu, alafu
وزهير بن حرب
alafu
قال حدثنا عمر بن يونس حدثنا عكرمة بن عمار حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة حدثنا أنس بن مالك وهو عمه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلاة فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها
Fa fa fa
فأيس منها
fa ayisa. Fa
فأيس منها فأتى شجرة
fa ayisa, hapo fa ayisa.
فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها قد أيس من راحلته فبينا هو كذلك إذا هو بها قائمة عنده فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح.
Haya.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuyasoma maneno ya Mtume hivi pia kuna thawabu nyingi. Kusema kile ambacho alichosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna thawabu nyingi. Ndio Imamu Malik rahmatullahi alaihi alikuwa na bidaa zake. Kama hivi leo tunasoma hadithi, tungekuja wote tumeoga kama josho la janaba. Alikuwa anaoga kama vile anaoga janaba, halafu anavaa nguo nzuri katika nguo zake ambazo ni nzuri sana, halafu anakaa kwa adabu mno, na anakuwa amejipulizia manukato, na kwenye hadhira yake pia kunakuwa kuna manukato, na haruhusu mtu yoyote kuinua sauti kwa kitu chochote mpaka atakapomaliza somo. Walivyokuwa wakiyajua thamani maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu lake rehma na amani. Anasemaje?
Lallahu ashaddu farahan.
La
Lallahu
la. Ukisoma zote mbili, nimesema hapo kwa sababu usoma zote mbili. Ukisema lallahu, kuna lallahu, kuna lallahu, kuna lallahu, zote zitaingia hapo. Lallahu, lallahu, lallahu ashaddu farahan, Mwenyezi Mungu hupata akawa na furaha zaidi. Mwenyezi Mungu hupata akawa na furaha zaidi. Tumeitaja aina ya furaha ya Mwenyezi Mungu inaitwaje?
Ar-ridha wa sur'atul qabuli.
Inaitwaje ile furaha ya Mwenyezi Mungu inaitwaje?
Ar-ridha wa sur'atul qabuli.
Usiseme ile ladhatu fil qalbi linaili mujtaha. Hiyo Mwenyezi Mungu hana. Mwenyezi Mungu ana aridha wa suratul qabul, ndio furaha yake. Sasa kuna wakati huwa anaridhika sana. Ukifata tafsiri ile ya maana ya furaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anaridhika sana kupita maelezo. Bitaubati abdihi, kwa toba sahihi ya mja wake. Bitaubati abdihi, kwa toba sahihi ya mja wake. Kwa hiyo hadithi hii inaingia kwenye somo letu tulilonalo sehemu mbili. Inaingia kwenye somo la toba kule, lakini pia inaingia kwenye somo la furaha sasa hivi. Kumbukeni tuko katika ile aina ya kwanza ya kuupokea mwezi wa Ramadhani ambayo ni islahul qulub. Katika islahul qulub lazima ufurahi, na tutakuja kuona kule mbele Mwenyezi Mungu atufikishe, pamoja na kwamba siku ndio hizi zinaona zinakatika, tutakuja kuona yale ambayo yamo ndani ya mwezi wa Ramadhani huwezi kuyapata kwenye mwezi mwingine wowote, kwa lazima ufurahi. Na utakuja kuona ibada anayofanya mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani analipwa kwa kiwango gani. Hufikia mtu akalipwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa sijida moja, kwa sijida moja thawabu zaidi ya milioni ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambayo huwezi kupata ndani ya miezi mingine. Tutaleta na vitabu, katika vitabu tuliotaja tutaleta kurasa. Kwa lazima tufurahi, tumepata nafasi. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, tumia nafasi zote alizokupa Mwenyezi Mungu ili upate nini? Pepo. Tumia chances zote ambazo Mwenyezi Mungu amekupa upate, zote fursa zote alizokupa tumia. Sasa tumepewa uhai wa kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa nini tusiutumie ba? Wabtaghi fima ataka Allah. Tumia katika kila uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kama ulipewa pesa, toa ziada, mpe mwenzako. Wengine wametuletea malimao, mashaallah, tumeunga, hakuna kidogo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Na dharra watu wanafsiri kwamba ni ile punje ya nani? Ya punje ya ulezi. Dharra sio punje ya ulezi. Dharra ni ule mzigo anaobeba sungusungu, yule sisimizi mdogo, kale ka mzigo ndo kanaitwa dharra.
Sasa hata ukifanya ibada kwa kiwango hicho, acha sisimizi wanazidiana ukubwa, kwa hiyo wanabeba kwa ukubwa wa sisimizi. Sasa ule mzigo unaobebwa na sisimizi mdogo kabisa ambaye huwa anajitahidi kuubeba mpaka wanamsaidia, ule ndio unaitwa dhara. Sasa ukifanya wema mdogo kama huo, sasa mtu kaleta mlimao hapa, mtu kaleta mapera, kwa hiyo ni fursa, lazima utumie fursa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana furaha sana. Furaha yake ni aridha, kuwaridhia watu na kupokea na kuzipokea zile amali zao na kuzikubali. Bitaubati abdi, kwa toba ya mja wake. Hina yatubu ilaihi, zama anapoamua kurejea kisahihi kwake. Hina yatubu ilaihi, zama anapoamua kurejea kisahihi kwake. Si ndio ina aya hiyo eh? Tubu ila Allahi tobatan nasuha, sahihi. Sete zile unafanya unarudia, unafanya unarudia. Hina yatubu ilaihi, zama anapoamua kurejea kwake. Nilishatoa kisa cha yule mtu ambaye alikuwa anafanya madhambi, lakini akawa anaiambia nafsi yake, wewe mnafsi wewe, hivi mwezi wa toba, mwezi wa Ramadhani utafika bado tuna hali hii, hebu badilika basi. Akabadilika. Nishatoa hichi kisa hapa darasani eh? Tutubu kweli kweli. Hina yatubu ilaihi, zama anapoamua kutubu kwake kikweli kweli, min ahadikum, kuliko furaha ya yoyote kati yenu. Min ahadikum, kuliko furaha ya mtu yoyote kati yenu. Kama kuna mtu huwa ni bingwa kufurahi, basi Mwenyezi Mungu ni bingwa kuliko yoyote.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala sallam. Mtu ambaye hufurahi sana ni kama mtu gani? Kuna ile hadithi tulisema ya swala ile, Mwenyezi Mungu huwa yatabashbash, Mungu huwa anapata bashasha zaidi, anafurahi zaidi kuliko mtu ambaye alipotelewa na ndugu yake miaka mingi, alafu akata tamaa kabisa, alafu akamwona kaja. Ile furaha anayopata ile kumuona ndugu yake, Mwenyezi Mungu afurahi zaidi. Sasa hii ni hadithi nyingine, anasema ana furaha kuliko mmoja wenu, kana ala rahilatihi, vilikuwepo kwenye kipandwa chake. Kana ala rahilatihi, na unaweza kusema alikuwa kwenye kipandwa chake, ni sawa. Una gari yako ya thamani. Nilipokuwa da hapa juzi juzi hapa, mtu mmoja ananiambia, unaiona shekhe hiyo gari hiyo? Hiyo gari ni bilioni 1, hiyo ni B moja, alafu inapandwa na watu wawili tu, yaani ina siti mbili tu. Anaambia unaiona hiyo ni B moja hiyo. Sasa una gari ya bilioni 1. Kana ala rahilatihi, vilikuwepo kwenye kipando chake, au alikuwa kwenye kipando chake, biardhi falatin, kwenye ardhi ya mbali. Biardhin falatin, yuko kwenye ardhi ya mbali, maanake hakuna mtu. Ni kama vile unasafiri umefika sasa maporini kabisa kule, umechoka sasa, hakuna mtu yoyote. Ni kama kisa cha Uzairi yule aliyosema anna yuhyi Allahu hadhi baada mautia fa amatahu Allahu mi'ata am. Uzairi hivyo bwana alikwenda akafika maporini kabisa kule, ikamtokea kilichomtokea. Tuko sawa? Kana ala rahilati, alikuwa na kipandwa chake, biardhi falatin, kwenye ardhi ya mbali huko maporini kabisa. Au kana ala rahilati, vilikuwepo kwenye kipandwa chake vitu vyake vya thamani. Manake una gari yako iko hapo ndani humo kuna briefcase ina trilioni 8 ndani ya gari, kuna trilioni 8, kuna trilioni 2, kuna documents zako zimo kwenye gari humo, umesafiri na gari zako. Ikatokea nini? Fanfalatat minhu, yule mnyama akakimbia akamwacha.
Fanfalatat minhu, akaponyoka, akakimbia, akamwacha. Una gari umepaki hapo nje, unakuja ndani, sijui uchukue nini, anakuja mtu analiiba, anaondoka nalo, na mle ndani kuna madocuments, kuna nini, kuna pesa, anaondoka. Yule mnyama akatoweka. Wa alaiha, na kwenye mnyama yule, wa alaiha, na kwenye mnyama yule, wa alaiha, na kwenye mnyama yule kulikuwa kuna nini?
Taamuhu wa sharabu.
Kulikuwa kuna chakula chake na kinywaji. Ana mnyama, mnyama ana mizigo, katika ile mizigo ni chakula na kinywaji, alafu vup, kaondoka huko maporini kule. Kwa hiyo kwanza unafikiria kurudi nitarudije, halafu unafikiria hapa njaa na kiu, ilikuwa ni wakati wa kupiga msosi. Sasa mnyama kakimbia na chakula pamoja na kinywaji. Faaisa minha, faaisa minha, akakata tamaa kabisa kumpata, maanake alisubiri kasubiri. Faaisa minha, akakata tamaa kabisa kumpata. Ah, gari langu hili limeondoka na pesa hizi nimezichukua benki mkopo, nimefanya hivi. Yani sasa mfano wake ni kama huo. Alipokata tamaa ikatokea nini? Faata shajarata, akaenda chini ya mti. Maanake kama kulia alishalia sana, dua kaishaomba sana. Faata shajarata, akaenda chini ya mti. Fabtajaa, akalala fi dhilliha, katika kivuli cha mti. Maana kachoka tutwe, anakokwenda mbali, alikotoka mbali, na kule hakupitipiti watu. Kwa anafikiria hapa hata usiku ukiingia leo itakuwa vipi? Faata shajarata, akaenda kwenye mti. Fataja fi dhilliha, akalala chini ya kivuli cha ule mtu. Kad aisa min rahilatihi, amefanyaje?
Shakata tamaa.
Ameshakata tamaa kwamba nimeshapoteza bana, kuna kitu tena. Sasa mimi nilale hapa tu, kama ni mnyama kuja kunila nile, kama nikufia hapa nifie hapa basi. Kad aisa min rahilatihi, amekata tamaa kutokana na kipandwa chake na mizigo iliyokuwepo. Mwenyezi Mungu ana furaha kuliko huyu eh? Fabainama huwa kadhalika, punde kipindi ambacho yuko katika kutapatapa. Fabainama huwa, punde yeye kadhalika yumo katika kutapachapa, kukata tamaa, ameshatapatapa sana. Idha ghafla, idha ghafla huwa biha, yeye anamuona mnyama akarudi huyu hapa. Idha, punde, huwa yeye biha, anaona mnyama wake kaja karudi akiwa na mizigo yote. Sasa ufanye hiyo kwamba ndio sasa kama magharibi kanaanza kuingia hapo sasa. Mnyama kaja na mizigo yote. Qaimatan indahu, amefanyaje?
Simama mbele yake.
Amesimama pembeni yake. Qaimatan indahu, amesimama pembeni yake. Namwangalia, ndio mnyama wangu huyo. Anaangalia mizigo yote iko salama, kinywaji kipo, chakula kipo. Kwa hiyo mara hivi umenani hivyo, unaona gari yako vuu, mtu askari wanaileta vuu. Bwana, hii gari tumemwona kuna mtu anaiendesha, tukapata mashaka, maanake hatujaona mtu anaendesha zaidi yako huyo. Gari sasa nakuletea, unafungua briefcase unakuta dola zote zimo. Na ilipata kunitokea mimi wakati nikiwa na kigari gari kitaksi, siendeshi mimi, ikatokea mtu mmoja Alikuja kumkodi toka pale mjini anakwenda airport. Achelewe hivi. Basi kainuka akasahau briefcase kwenye gari. Yule bwana akaenda kapanda ndege Dar. Sasa anafika Dar pale kusubiri mizigo, kila akaangalia mzigo hamna, kila akaangalia mzigo hamna, kila akapanda tena ndege kurudi Mwanza. Dereva wangu alikuwa anaitwa Juma, Mwenyezi Mungu amrehemu sana. Alipotoka airport akaja moja kwa moja mpaka nyumbani. Akanambia, shekhe, nimemchukua mtu mmoja lakini alikuwa na haraka sana, alikuwa na mizigo mingi mingi hivi, kasahau briefcase yake hii. Na mimi bwana, kwa sababu niko kwenye kupiga piga trip siwezi kwenda nayo, ibaki nyumbani, ikabaki ile. Kwenye saa 4 saa 5 yule bwana karudi kwenda pale stendi, jamani, mimi hapa asubuhi nilikuwa. Wakamwambia tulikuona ulimchukua dereva wa shekhe Sungusungu Sungusungu. Yule bwana hanijui. Bwana katoka lakini atarudi tu. Sasa sijui mnaweza kunipeleka kwa bwana huyu Sungusungu Kilima Hewa wapi? Vuru bwana muone kwa nyumbani kwangu kuja kanieleza. Kunieleza wamefika pale, kumbe na Juma kafika stendi, kaambiwa amekwenda nyumbani, kanifuata kaja nyumbani. Kufika mimi nikamwambia mimi sikuelewi wewe. Wewe uliona mimi? Nasema hapana. Nasikia wewe ndio bosi wake. Nasema ndio mimi ndio bosi wake, lakini sijui kama wewe ndio. Mwisho Juma kaingia. Akasema dereva ni huyu huyu. Nikajua kweli huo. Basi bwana ulionea briefcase? Nikamwambia ndio alileta, nikaitoa pale. Yule bwana piga hesabu pa pa pa, kufunua hivi, dola tupu. Dola zimejaa. Basi Sheikh, nakushukuru sana. Bwana Juma nakushukuru. Kafunga briefcase, hatujui kama alisafiri sikio vipi. Si lazima. Kwani ihsani ni lazima? Naam. Sijamaliza kisa.
Bado hajamaliza, taarifa inaendelea.
No. Basi yule bwana akaenda zake. Siku ya siku kaja Sheikh, asalamu alaykum. Unakumbuka mimi? Nikamwambia nakumbuka. Si bwana akasema naam bwana. Mimi nimekuja hapa bwana, nataka yule kijana si nitamuona. Nikamwambia yule kijana utamuona. Asipiga simu bwana, hebu njoo nyumbani. Ana trip kidogo. Sasa bwana, hiyo trip hebu uko stand iache hiyo. Akaja. Kuja yule bwana akasema, bwana mimi namtaka huyu kijana huyu. Huyu kijana namtaka huyu. Yule bwana alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la wakimbizi. Sasa namtaka huyu kijana nimpe kazi. Bwana, mbona sasa sio hatukuamini? Anasema kama mniamini popote pale kama nani. Bwana, kadi zangu hizi nini nini. Kuja kuangalia director ujamaa. Nikamwambia Juma. Basi huyo kijana mashallah naye alishatoka kwenye maisha. Sasa mzee Msababi mimi aliniachia kuniachia Allahu wa rasuluhu. Ulizi ni ngapi? Aliniachia. Mzee Msaba usichukue kama ndo dalili. Ukiokota mzigo wa mtu akileta mwambie Sheikh alipewa zawadi na wewe unipe. Sio dalili. Sijui naeleweka eh? Kwa hiyo nimetoa hichi kisa kwa sababu kinafanana. Yule bwana alikuwa anakaa ni kwenye baridi, jasho inatoka. Toka. Briefcase ile. Kuja kufungua shekhe. Dola tupu shekhe. Kumbe alikuwa amekuja kuchukua mishahara. Kuja kuchukua mshahara hapa, kwenda na ndege imsafirishe kule. Wakati hapo alikuwa hakuna ndege ya kwenda moja kwa moja. Sasa mara anamuona mnyama kasimama. Fa akhadha bi khitamiha, akamshika. Khitami ni zile kamba za mnyama kumvuta. Zile khitamu ni zile kamba ambazo huwa wanafungwa mnyama. Unakuta kama mtu amshika farasi anamvuta au punda. Fa akhadha bi khitamiha, akamshika zile kamba. Thumma qala, kisha akasema yule bwana. Thumma qala, kisha akasema min shiddati alfarahi, kwa shida, kwa kuzidiwa na nini? Na furaha. Akasema maneno ambayo ni shirki, lakini Mwenyezi Mungu alimfurahia huyo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja kisa hiki. Alisema, Allahumma, ewe Mungu ulioniumba wewe Na ambaye umemuumba huyu mnyama, umempeleka na umemrudisha. Anta abdi, tokea leo wewe ni mja wangu. Mungu wewe ni mja wangu. Anta abdi, wewe ni mja wangu. Wa ana rabbuka, na mimi ni nani? Mimi ndo muumba wako, mimi ndo mlezi wako. Huwa inatokea mtu anakosea. Rabbi, Mwenyezi Mungu wewe ni mja, Allahumma anta abdi, Mwenyezi Mungu wewe ni mja wangu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu ambaye umemuumba mnyama huyu na mimi na chakula, umempeleka umemrudisha. Anta abdi, wewe ni mja wangu. Wa ana rabbuka, na mimi ndiyo muumba wako, ndiyo mlezi wako. Akhta min shiddati alfarhi, amekosea kwa sababu ya kuzidiwa na furaha. Hizi hadithi ziko nyingi nyingi. Hii nimeitoa kwenye Sahihul Muslim, kitabu ni Sahihul Muslim katika babu Tauba. Sahih Muslim katika babu at-Tauba. Kwa sisi tunatakiwa kufurahi sana mwezi huu. Kuna watu husoma Qur'ani ndani ya mwezi huu, wakaja malaika kama vile wanavyokuja kwenye swala. Mtu ambaye ameswaki, amepiga mswaki, safisha meno yake, akatawadha udhu vizuri, akiwa kaelekea kibla kwa adabu, akija kuswali swala yake, anaposoma Qur'ani huja malaika akaweka mdomo kwenye mdomo wa yule mtu, ili kwamba ile pumzi anayotumia kusoma iingie kwenye kinywa cha nani? Cha malaika. Fadhlu siwaki, ubora wa kupiga mswaki huo. Lakini tumeziacha hizo sunna, tumeziacha kabisa. Kwa hiyo hutokea ndani ya mwezi wa Ramadhani watu husoma Qur'ani, wakaja malaika wakataka ile harufu iwaingie. Utapata wapi wewe hiyo? Na ndio maana unaona karibuni wanachuoni wote ukifika mwezi wa Ramadhani wanashughulishwa sana kusoma Qur'ani kweli kweli. Wako walikuwa wanasoma Qur'ani baina al-maghribi na Isha, akimaliza kuftari tu asoma Qur'ani, Isha nasimama imaliza msahafu mzima. Wako walikuwa wanasoma baada ya al-asr wa maghrib, kumaliza msahafu mzima hivyo, so qara. Haya, tumalizie muda wetu wa leo. Kesho tunaingia katika al-ikhlas. Somo letu la leo ni kutengeneza nyoyo. Sehemu ngapi? Sehemu gani?
Ya nani?
Tuko A B C, tuko D. Ni D eh?
Naam, as-surur.
Naam. Tulianza A.
Naam.
Aha, kwa hiyo itakuwa ni hiyo hiyo D2. Inabaki hapo D2. Aina kwamba Mwenyezi Mungu anafurahi, itakuwa ni D2. Karatasi ya pili. Ile karatasi ya pili inatoka kwenye kitabu Al-Mawsu'atu Al-Imaniyatu. Kuna kitabu tushaandika shekhe. Ni vitabu vile vya mwanzo, sio kipya. Kisema tutakuwa tunatumia hadithi, ndio maana tunakuja kitabu cha hadithi. Tulikuna kitabu kule Al-Mawsu'atu Al-Imaniya, si ndio? Ehe, sasa hii imetoka humo, ni ukurasa 880. Ramadhani huwa inasema, angalia sehemu ambayo ina mabano kwenye karatasi yako. Angalia sehemu ambayo ina mabano. Ile karatasi ya pili namba 880. Mmepaona? Aha. Inasomekaje? Tusome pamoja.
Man jaana kama jiitana istaghfarna lahu kama astaghfarna laka.
Miaka 40 alifunga, lakini familia yake ilikuwa haijui kama anafunga mpaka miaka 40. Familia ilikuwa anajua kula mchana, kwa sababu huyu bwana alikuwa anatengeneza mikate, alikuwa ni muokaji wa mikate. Kwa hiyo familia wakajua mchana huyu bwana anafanyaje? Anakula mkate, wanajua hivyo.
Lakini kumbe magharibi ndio aftari yeye. Miaka 40. Somo la ikhlas hiyo, kuonyesha watu walikuwa wanaficha ibada, watu walikuwa wanazificha shekhe ibada. Al-ikhlas. Man jaana kama jiitana, atakayetupokea sisi kama ulivyotupokea wewe, istaghfarna lahu, tutamwombea msamaha mtu huyo. Istaghfarna lahu, tutamwombea msamaha mtu huyo kama istaghfarna, kama tulivyokuombea msamaha wewe. Vile vile alivyoombewa msamaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utaombewa na sisi tutaombewa hivyo. Kwa hiyo ipo haja ya kuipokea Ramadhani kwa furaha au kukasirika? Furaha. Kitabu ni hicho Al-Mawsu'atul Imaniya, taikuta hii kwenye ukurasa kabla ya huu 179 utakuta wameweka pale kabisa kalimatu Ramadhan, neno la Ramadhani kwenye ukurasa wa nyuma yake. Kitabu ni hicho. Tumemaliza somo letu la leo tukiwa uhai na salama. Kesho tunaingia katika somo la al-ikhlasu. Tunafunga hapo kwenye islahul qulub, tunafunga kwa ikhlas.